Hujambo msikilizaji na karibu kwa Leo Tunataka studio ni Waweru Mburu nikisema karibu usikie ni kwa nini leo Clement Mlekenya amemtafuta Waweru ili waweze kuzungumza neno moja au la pili.
Oh. Eh.
Hiyo hiyo ni mambo madogo wakati ya Raila na Moi ilikuwa.
Mpe naye. Haki ya Mungu. Oi oi, inakuwaje bwana Master hapa hivi Clemmo254. Yes. Another episode ya story yangu. Na leo niko na mwanangu wa damu kabisa aitwa Waweru.
Clemo baba, inakuwaje ndugu yangu?
Wawesh. Wanakuita baba nani?
Baba Gianna Kendi,
Baba Jana. Huyo ndo mgeni wetu mpya.
mgeni wetu mpya, lakini new signing, akakuja na gari yake bado.
New signing. Aha. Anakuja na gari yake. Sema new ambassador.
New ambassador in town.
Nimeona upiga vitu vingi pia, kulikuwa na mmoja kwa asema ya magari kahaya.
Ehe, Wesh Hire Services ni yangu hiyo kampuni, kampuni yangu hiyo.
Wesh haya. Ama hiyo ni yako sasa. Oh. Oh, unajua sasa hii gari si moja.
Niko na Vitz sasa ni ya msichana ule first born Ivy.
Aha. First boy anaitwaje? Oh, Ivy.
So kuna Ivy na kuna Gianna.
Na Gian. Gian ndo brand new.
Ndio brand new.
All right. Bwana pongezi kwanza, congratulations for that.
Nashukuru ndugu yangu.
Unajisikiaje bwana?
Kama ndume.
Watu wangapi sasa hivi? Watu wangapi?
Wawili.
Wawili.
Wenye wanajulikana.
Wale ambao wanajulikana. Wote wa nje ni nini be mama?
Sina.
Wapo ama wapo?
Sina.
Hauna. Ninavyokujua mwanangu. Alright, bwana ndio hivyo tuko na presenter Waweru, unajua unamjua sana pale kwenye mitandao. Jamaa anapiga kazi moja safi. Mmoja watu ambao yani mimi nikitaka kupata stories za mtaani, huyu basi ndio waga ripota wangu. Yaani wangu mimi binafsi. Yes, kazi yake mnamjua. Karibu sana bro. Majina kamili?
Asante ndugu yangu. Majina kamili Harrison Mugira Kirianti.
Harrison
Mugira Kirianti.
Waweru.
Waweru ni jina imetoka mbali. Waweru tuseme ni jina ambalo limetoka kwa Waweru Mburu.
Waweru Mburu.
Nilikuwa najiita Waweru marehemu, marehemu.
Marehemu tunamwongelea. Aha.
Nilikuwa najiita Waweru Mburu Junior.
Aha. Mbona?
Kitambo nilikuwa naiga sauti ya Waweru.
Oh.
Unakumbuka Waweru mwenye alikuwa Citizen marehemu?
Eh, mkumbuka ya.
So nilikuwa naiga sauti ya Waweru.
Eh.
So ile kuiga sauti ya mimi ile ilikuwa hujambo msikilizaji na karibu kwa Leo Tunataka studio ni Waweru Mburu nikisema karibu usikie ni kwa nini leo Clement Mlekenya amemtafuta Waweru ili waweze kuzungumza neno moja au la pili hiyo.
Ule alikuwa analetea makala fulani hivi asubuhi. Oh. Eh. Oh, nice. So Waweru ilitokea hapo.
Waweru litoka hapo.
Aha.
So nikipiga hizo nikienda marodi show naenda kwa malori nasimama naambia kina hiyo time kuna pigwa marodi show nasimama kwa malori naambia manze mimi naweza ongea kama Waweru nipatieni nafasi ama DJ Afro kina Moi nilikuwa nazipiga sana.
Yeah. Unazipiga kama Moi?
Moi hiyo ni mambo madogo wakati ya Raila na Moi ilikuwa
Eh. Mpe naye. Haki ya Mungu. Unapiga
nilikuwa napiga hizo sana.
So umezipiga kwa muda.
Nimepiga kwa muda nikatoka sasa ndio nikaingia tukaingia Chang'ombe redio nini ni story nyingi yani.
Aha. So nyingi. So tuanzie mwanzo. Hata mimi hata tubaki tu kwa Waweru. Sababu ile lingine Umezaliwa wapi?
Kuzaliwa. Kuzaliwa nimezaliwa niko na wazazi wawili, mmoja wa kiume mwingine wa kike. Wa kiume mama nina mama na nina baba kutoka Ukambani na nina mama kutoka Meru.
Aha.
So kuzaliwa nimezaliwa Meru.
Meru, aha.
Nikalelewa Ukambani na nikalelewa Meru tayari. Nikasomea Meru mpaka class 8. Nikatoka class 8 nikakuja
Hem, twende polepole kidogo. Umesema umezaliwa Meru, umelelewa Ukambani kidogo, partly.
na Nairobi bado.
Sawa. Wewe kwenu mko wangapi?
Kwetu tuko wawili.
Wawili. Wewe wangapi kwenu?
Wa kwanza.
Wewe ndo first born. Wewe ndo kichwa.
Mimi ndo kichwa.
Aha. So umesema Meru pale tumesomea wapi?
Meru nimesomea Kiguchwa Primary.
Kiguchwa Primary mpaka Kigochwa.
Kiguchwa. Kiguchwa Primary.
Mpaka class ngapi?
Mpaka class 8.
Class 8. Aha. Shule ilikuwa vipi? Kwa kitabu kinapanda?
Shule niko vizuri.
Ama masomo ulikuwa unapiga poa?
Nilikuwa vizuri. Juu nilipata 327 out of 500.
Out of 500 hiyo time. Aha.
Nikaingia high school, nikapata C+. Nikamaliza nikaenda KEA High School kwa pale Mitaboni. Nikapata C+.
Oh, hiyo ni high school.
High school sasa.
Form 4 ulimaliza na C plus.
Form 4 nilimaliza form 4.
Hapo high school hapo ndo mtu anaanza kujijua mtu wangu. Hapo ndo anaanza kujua mimi nataka kufanya kitu fulani, mimi nataka kuwa presenter.
So nikiwa high school napiga zile, mimi ndo nilikuwa, kulikuwa na journalism, hiyo timu ya journalism.
Yeah.
So mimi kwa kila siku kwa kila Monday na Friday nilikuwa naenda assembly ile tunasimama kwa parade ile, napiga habari, nasoma news, nafanya nini.
Journalism club. Aha. Aha.
Yani wale walikuwa wanajua huyu ndio kila Monday tuko na presenter wetu wa mwanahabari wetu.
Ule mwanahabari wetu. Aha.
So ilianzia shuleni.
Ilianza shuleni, high school.
So from the word go ulikuwa unajua mimi nataka kuwa mwanahabari.
Mimi nilitaka yani kutoka mwanzo.
Ni kitu gani kwa kina nani alikuwa na ku inspire your time labda, ama mbona wanahabari?
Wanahabari nilikuwa mimi mwenyewe ni wa kuongea.
Yeah, of course, yeah.
Mimi sinyamazi. Mimi hata kubishana, hata mke wangu hatubishani.
Yeah, anajua tu utashinda.
Anajua nitaropokwa. Kwa hiyo kuongea naongea mingi anajua, lakini sio kuongea ile mbaya. Na maneno mengi yani yanatoka kwa kinywa.
And talkative.
Yani mambo yanatoka. Kwa hiyo ni kitambo my uncle anaitwa Joel alikuwa anasikiza sana Biblia Husema. Tunamsikiza sana Pius Mwiru na Waweru Mburu. So hiyo time ni kitambo kidogo, sijui kama ulikuwa umezaliwa. So hiyo time
Shazaliwa.
nilikuwa nasikiza sana redio. Kwa hiyo sasa nikaanza kupenda redio, nikaanza kupenda wasee ambao wanatangaza. So vile nilikuja sasa kuelewa redio vizuri ni time ya kina Alex na Jalango. Time ya Alex na Jalango kiamu
Kina Mkwehu asubuhi Radio Maisha pale.
Wale wana walikuwa wanapiga redio.
Noma.
Wale walikuwa wanapiga redio. So ile time nikaanza kuiga Mwakideu sana, nikaanza kumsikiza, si kumuiga. Nikaanza
Em tuende pole pole. Umetoka high school. So baada ya kutoka high school umesema pale ulitoka na C C plus.
Na C plus.
Alafu sasa tukaenda wapi?
Nikaenda Compliance Institute of Education, nikafanya journalism na iko Athi River, branch yao ingine iko hapa Kitengela.
Uko wapi hiyo shule?
Nikafanya journalism na nikafanya tourism.
Oh, ni certificate hiyo sasa.
And then nikafanya diploma bado.
So ulisomea pia wanahabari.
Nimesomea wanahabari kabisa.
Tukamaliza.
Tukamaliza kabisa.
So tumaliza mwaka gani kama unakumbuka?
2018.
2018. Baada hapo sasa
Baada ya hapo sasa ni shughuli hapa kule, tukajaribu kazi.
Kazi kwa kutafuta kazi.
Kazi kwa kutafuta kazi sasa. Ushamaliza, huna kazi. So nikaingia, juu nilikuwa nimefanya tourism, nikaajiriwa kampuni moja inaitwa Apollo Tours.
Pole pole.
Nikaajiriwa kama dereva. So naipeleka wasee tours nini, nawapeleka vichakani, Masai Mara wapi. Nikakaa nikaona hii haiwezi.
Si koli yako.
Si mambo yangu.
Yeah.
Nikatoka. Kutoka tukapatana na mwanangu anaitwa Tumbili.
Tumbili the Great.
Tumbili the Great. So kupatana na Tumbili, tapo kule, uliona picha zake kwa mtandao jana.
Tapo. No, noma. Oh.
Sasa kuingia kwa tukafungua tukapata na Tumbili. Tukaanza station ilikuwa inaitwa Chang'ombe Radio.
Yeah, Chang'ombe Radio the famous.
Yani Chang'ombe Radio ilikuwa move.
Famous, alikuwa noma.
Ilikuwa noma.
Yaani nadhani ni mojawapo ya vitu ambavyo yote mimi niko vizuri kwa redio, lakini naona nyinyi mnafanya, so nakumbuka nilikuwa naulizia sana. Hii ni redio kweli? Mwanangu Sugar Boy ananiambia, "Ah, wa machizi tu hawa."
So Chang'ombe Radio ilikuwa idea moja kali sana.
Yeah.
So I was the main presenter, Tumbili alikuwa co-host. So jina presenter Waweru lilitoka kwa Tumbili. Nilikuwa najiita Waweru Mburu Junior. Akaniambia hili jina kwa redio, so sisi tunajua tuko kwa redio.
Yeah.
Hili jina kwa redio ni kubwa sana, ni refu.
Chang'ombe Radio ilikuwa hapa Kitengela.
Ilikuwa hapa Milimani, hapa Kitengela.
Mlikuwa mnafanyia kwa
Chang'ombe Radio ilikuwa ni setup ya carton. Ni tuko na drum tumekata. Hatuna microphone, hatuna nini. Ni vile tunaongea kama sasa tuseme hatuna microphone. Then tulikuwa na msee wetu tunamuita producer, lakini si producer, Edu. Tulikuwa na Edu.
Edu moja, Edu.
Edu sana turekodi na simu, then tukudunga ka speaker ka Bluetooth. Ukaoni hewani, sasa ukaoni tukirekodi video. So tukienda break ama tukiendelea anakafinya play.
Ngoma.
Anafinya ngoma. Akifinya ngoma tunaongea ngoma ikikatika, ngoma ikikatika sasa ndio tunaanza kuongea. So ana pause.
So hii kuongea ilikuwa pia inarekodiwa na inaenda hewani ama?
Tuna post sasa kwa channel zetu. But kuna channel ya Chang'ombe Radio ilikuwa ya Facebook.
Oh.
But nadhani ilienda na ndugu yake Tumbili.
So mkaanzia pale Chang'ombe Radio.
Tukaanza pale Chang'ombe Radio tunaipiga sasa ni radio kabisa. So Tumbili ako Breakfast show inaisha kila asubuhi kuanzia 6 mpaka 10.
Breakfast show. Kila asubuhi. Sawa, sijakataa.
Tunanunua gazeti ya saa hiyo, hata kununua gazeti ni noma.
So hiyo time mlikuwa mnafanya kujibamba ama ilikuwa mnaifanya kama content?
So tukifanya kama content kabisa, ni radio.
So ilikuwa content mnapush kwa mtandao.
Tunapost kwa mtandao kabisa, Tumbili anapost, mimi na post, kila msee wetu anapost.
Mkaipiga.
Tukaipiga, tukaipiga, then msee akakuja akaona potential yetu, anaitwa, simkumbuki jina, mwenye alitupatia hiyo building. Before then Mozante akakuja akasema yeye ni DJ, ameona hii radio kwa mtandao, MC Mozante nadhani unamjua.
Yeah, Mozante namjua.
Akasema ameona hii radio kwa mtandao na angeomba atu join aingie kwa hii radio kama DJ.
Kama DJ. Mozante ni DJ.
Mozante ni DJ, sasa alikuwa DJ na ni MC bado.
Yeah.
So akatuambia kwa nyumba ako na amplifier na ako na speakers. Tukamwambia basi, akatuambia yeye anaweza zileta.
Akaleta amp na akaleta amplifier na microphone. Microphone ilikuwa moja. So mwingine akiongea yake isikiki. Lakini ile main sasa inasikika moja. So ikakuwa hiyo moja ndio inaongea, hii ingine haiongei. So Mozante ako hapo ana mix na virtual DJ ile ya simu. Sometimes ako na laptop, sometimes hana. So tukapiga hivyo, with the time tukakuja sasa tukapata msee akatuambia twende pale Yukos.
Lakini hivi item inalipa kweli ama Kujinice tu?
Hailipi chochote. Tulikuja tukapata sasa kwenda huko Yukos tukapata nyumba moja kubwa. Building iko na rooms, iko mpaka na reception kabisa. Tumeajiri watu, tulikuwa watu kama wanane sasa. Tumeshaanza kupochi watu wanaingia kwa radio, inapigwa mpaka jioni.
Ah. Tupeleke pole pole. Mmepatiwa nyumba, nani amepatia nyumba?
Kuna msee aliona anaitwa Onesmus. Akatuambia yeye ako na connection, kuna nyumba fulani iko Yukos, iko na rooms, iko na room kama sita ama saba. So tuko na reception.
Rooms ambazo zishamalizwa vizuri kabisa.
Zishamalizwa kabisa. Hata iko hiyo virtual something iko hapa Yukos. Hapo Halisi Hospital opposite. Tukapewa juu. So hiyo building iko na maspika juu. Na ile kama supermarket vile iko maspika. So msee akiongea mnajisikia huko, mnajisikia kwa hizo maspika. So ikaconnectiwa. Tukapiga, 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 ikakuwa sasa hapa ni noma. Msee akasema anafaa alipwe. Juu tulikuwa saa 8, tukimaliza show wengine wanaingia.
Yeah. So kwani ni full program.
Ni full program kutoka asubuhi mpaka jioni. Akakuja jamaa anaitwa Sami the presenter akajua, hey, hapa hawa sasa wanalipa vizuri. Bro, hapa ni kujitolea. Wewe kama utakuja kuja. Akasema yeye sawa nini, akakuja. Yeye akapiga akapiga akachoka. Yeye alikuwa anatoka Imara Daima anakuja mpaka huku. Akapiga akachoka. Akachana nayo.
Nyinyi bado mnaendelea.
Si bado tunaendelea.
Passion mnayo.
Passion tunayo ya kupiga, tunapiga.
Wewe, Tumbili, Mozante. Nadhani tembea
Mozante sasa wakuja wakashikana, sasa tuka divide. Samahani. Juu Mozante ni baada ya ku DJ sasa ikakuwa wapige show ingine na Meja.
Oh, Meja mmoja.
Ule generali. So si tukitoka wao wanapiga drive na Meja. Then kuna wengine walikuwa wanapiga sasa hiyo ingine mid, wanapiga mid morning au wengine wanapiga hiyo after hiyo drive. Tukapiga, ikafika mahali sasa ikakuwa ule mwenye hiyo nyumba sasa ameanza kuleta shida. Malipo hakuna.
Kwani mara kwanza mkiingia mko mwambia mtalipa?
Si tulikuwa tunaambiwa tutalipiwa. Zile amplifier za Mozante na microphone na headphone zilibaki huko zikiwa on. Sijui kama walizima. Ziko huko bado, sijui kama walizima.
Mliambiwa mpaka mlipe ndio mpatiwe.
Eh.
Kwa sababu mlitoka mpaka madoo hela ngapi?
Sema kama 800.
800, 800.
800,000, eh.
Oh, 800,000.
Eh. Ile nyumba ni expensive. I think Eh.
800,000.
Ni kama 800,000.
We.
Juu ni building kubwa na tulikaa pale. Kampuni tulipata ni moja. Sijui kama bado wako. Tulipatanga ni moja ya tissue. Ni tissue.
Na kwani nikuulize. Sawa, mmepatiwa jengo. So sasa mnaweza kufanya podcast yenyewe.
Tuko mpaka na Nitakutafuta hizo picha.
So mlikuwa Richness yenu ilikuwa ni gani?
Tunaenda live Facebook. So hiyo TikTok sidhani kama ilikuwa, TikTok haikuwa imekuja. Tunaenda live Facebook. Tulikuwa na reach juu Facebook ilikuwa inaenda, unajisikia mko na wasee 300, mko na wasee 200.
Oh, wako live streaming.
Wako live kabisa wanasikiza. Eh. Msee anakusikiza sasa anakuona lakini hajui kama haiko hewani, hajui haina frequency. Eh.
So mkapiga, mkaja mkaondokea.
Tukapiga, tukaja tukaondokea. Ndio Tumbili akaanza kufungua channel ya YouTube. Alikuwa nayo lakini kwa imedidimia, Imetulia tu.
Imetulia, iko dormant.
Sasa akakuja akafungua channel ya YouTube. Wakati alifungua akapiga kitu ilikuwa inaitwa ni Kagogo. Kuna msee fulani alikuwa na Jicho Pevu alikuwa amemreport. Ule kuna msee fulani Jicho Pevu aliripotingi, alikuwa sijui alikuwa amekonga amefanya nini, ndio ilitoanga Tumbili.
So Tumbili alimreport ama alifanya nini?
Alienda kumripoti huyo msee vile alikuwa na hepa sijui nini, akaoneshana alikuwa anaitwa nani ule msee? Ule msee alikuwa anaitwa nani?
Sawa, ukimkumbuka
Nikimkumbuka nta nanio. So vile alitoka, si tukapiga hesabu tukaona huyu msee amepiga sana kwa ameendelea sana na YouTube. So what next? So tukaambiana na Mozante,
So nyinyi yote sasa nyinyi ishafungwa.
Ishafungwa.
So mmerudi mtaani sasa.
Tumerudi mtaani sasa, hakuna la kufanya.
Ni hustle sasa.
Hustle tu sasa. Hapa kule, hapa kule.
Hapa kule unapiga hapa.
Ambapo haina uhakika pia.
Haina, si promising. So hapo ndio tukakaa tukaona sasa pia kila msee ajitume afungue channel yake. Tumbili akafungua yake akatoka. Tumebaki mimi, Mozante na Meja. Tukapiulizana, "Oe bro, hapa tutafanya aje?" Mozante akaniambia kitu poa, kila mtu afungue channel yake. Tukafungua YouTube, ndio hivyo mpaka mahali tuko sasa.
Mpaka saa hizi.
Eh.
So all along mmekuwa kufanya content creation.
Ni content tu.
Kwa sababu ndo shule ambayo unafanya kwenye mitandao yote tuseme.
Kwenye mitandao yote ya mimi ni content tu.
Umefanya kwa muda gani?
Sasa tuseme kama miaka 2019 mpaka sasa ni
Yaani miaka 6, 7.
Miaka 7.
Miaka 7. Imekuwaje kwako?
Ni challenging, lakini naweza sema tu ni time ya God ndio bado. Juu kila kitu wewe umefanya sasa.
Kuna mtu ataulizia. Saizi Waweru una familia. Mke, watoto. Kumaanisha una majukumu ambayo unafaa kuyatekeleza. So na unasema kile ambacho unafanya ni content. Content peke yake.
Nina biashara zangu. Na biashara zangu. Si vizuri kusema niko na gari mbili, lakini ziko za kufanya kazi.
Unasema ni gari ambazo ziko kwenye shughuli.
Ziko. Sasa hizi unaona sijakuja na gari. Ziko kazini.
Mimi nazijua. Yaani uzuri unazijua. Ingekuwa mtu mwingine ingesema "Ah, lakini nazijua."
Niliona sababu nilimezoea sana, nimejua transport, biashara ambazo haziziisha hapa nchini. Transport, chakula na tuseme ama vinyozi hizo salon nini, hizo haziziishi haraka. So nikapiga hesabu nikaona ile biashara ambayo naweza nikaifanya ni ya transport.
So kuna mtu anataka kujua content. Of course kuna baadhi ya watu tunaona analipa, lakini sasa kutoka kwako mwenyewe kwa muda ambao umeifanya ni kitu ambacho unaweza shauri kijana aingie afanye?
Content unaweza fanya na itakulipa. Kama sasa Facebook yangu inanilipa, YouTube inanilipa. Kwa hiyo ni unaona ukiwa na consistency online itakulipa tena vizuri sana. Vizuri zaidi.
Wewe ni mmoja wa vijana ambao unaweza tupatia unaweza washauri kwa sababu nadhani ni situation wengi wanapitia. Unasoma, unamaliza shule, unakuja mtaani, hakuna kazi, unapata kuna watu wanaingia kwa depression kwa sababu yani venye kwa natarajia wewe unasema ulimaliza kazi sasa ulifanya nini inaitwa nini hiyo tours and travel, lakini haikuwa passion yako, ukaacha.
Tourism,
Kwa kijana ambaye ako pale mtaani.
Kitu nitakwambia Clemo, kwa masomo ya shule ni tofauti na masomo ya hapa nje.
Yes.
Shule unaweza kuwa wewe ni msharp zaidi, lakini maisha ya hapa nje ni tofauti.
True. Tofauti kabisa.
Utapata msee alikuwa anapata D ama E, hapa nje ako na madoo zake anatembea, lakini wewe ulikuwa na A, hauna lolote. Cha muhimu ni gani? Jua maisha ya shule ni tofauti na ya hapa nje. So tumia akili yako ya shule. Kama utapata ile ya shule ya kukuelimisha zaidi hapa nje, tafuta sako poa. Sako yako ya life ipo ni fiti. Tuko na wase unaweza uliza, "Hey bro, niko na dhao 2 hapa naweza fanya nini na nini? Niko na dhao 10 naweza fanya nini?" Usitumie ile akili ya shule hapa nje. Utapotea.
Ukitoka nje deal na mtaa.
Dina mtaa. Ishi town.
Inaitwa kitalojia.
Ishi town. Usiishi eti Town naishi.
Na wewe na town unaishi bro.
Usiishi na masomo eti
Una ujanja mwingi, huyo mimi mara kwanza nakujua Waweru. Mara kwanza nakujua nilikuwa shuto huyu jamaa. Kwa hiyo maana nini?
Jina ni kubwa kuliko
Yaani mara kwanza presenter wewe naambiwa uba mdogo lakini naye pia na mambo mengi. Oh, hapa umeishi mjini kwa muda gani bro?
Town. Zaidi ya miaka 15.
Miaka 10.
Na 5.
Miaka 15. Kwa muda ambao umekaa bila kuajiriwa saa hizi umesema kuna biashara zako. Kufikia mpaka hapo ukiambiwa kazi ndio hii, utakubali kuingia ofisini uajiriwe ngojee mshahara?
8 to 10, 8 to 4. Ngumu. Labda wanilipe poa. Wakilipa vizuri ndaingia, lakini sio 8 to 4.
Wezi.
Kitambo ningekubali. Unaona, so unakubali, unapata msee anakupatia kama mshahara iko ai, utapata mshahara lakini haitahitimu mahitaji yako.
Na bado umefungiwa.
Yani umefungiwa, huna hiyo time. But ukitaka poa, kujiajiri ni poa. Kujiajiri ni poa zaidi.
Alright. Ni kitu gani ambacho unaweza sema unaweza ambia kijana ama unaweza mshauri kijana ambaye yuko pale nje?
Anaweza anafanya nini ama anapenda kufanya nini yeye.
Angalie kwanza.
Angalie kwanza. Usifosiwe eti mimi manze nakuanga mnoma kwa football. Football sasa wase wanacheza ni wengi. Sahii kampo sahii wase wanatoka shule sahii ni wengi. Kuwa na ujanja yako tofauti. Sasa unataka hiyo story ya kushika miti, story ya kutembea, wase washapiga. So fikiria kitu kingine out of the box. Fikiria utafanya nini zaidi ya hiyo. Si eti ni kushika mti, hiyo ishatoka. Kutembea wase washatembea. So wewe utafanya nini ingine? Kuwa na kitu yako unique. Hata kama ishafanywa, try your own business, hata jaribu business yako tofauti. Itaenda tu, itapick.
Ah, vitu gani kwa maisha unajutia?
Kujutia? Kujua marafiki wabaya. Si wabaya, kujua marafiki
Wabaya in terms of
wabaya, marafiki wa sherehe.
Wasema wamefanyaje kwa
Mi wajua sikuwahi onja kwa maisha yangu.
Kuonja?
Sikuwahi kwa maisha yangu.
Kuonja nini? Kwa sababu vitu ni vingi vya kuonja.
Kitu kikali, kitu nilikuwa naonja kali kabisa ni stoni. Na ndimu sana sana.
So unasema marafiki.
Kuna rafiki alinifanya nikaonja sijui inaitwaje, kitu ilikuwa kwa chupa ya black. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho, sijawahi tena. Na sioni kama nitawahi onja tena.
Utaiacha?
Kuonja tena.
Oh.
Niliacha.
Kwani ina maana sasa hii uraibu wako ni gani, bro?
Saa hii mimi labda nyumbani nitulie juu mi vinywaji sipigi, kuvuta sivuti, nini ingine?
Ushikishi.
Sishikishi, mi ni msee nyumbani.
Uliacha kabisa hivyo vyote? Aha.
Si eti niliacha hivyo vyote, sijawahi tumia hivyo vingine vyote. Venye nilitumia tu nilipewa kinywaji na msee, lakini kutoka hapo sikuwahi piga tena.
Vipi? Hujaivuta sigara?
Sijavuta sigara. Mbona inakufurahisha?
Ai, kama hujawahi, hujawahi.
Sijavuta.
Mimi kwani nitasema umewahi?
Sijawahi vuta. Huyu msee amepiga, nataka kumuuliza ule msee alikuwa anaitwa nani watu mbili?
Muulize tu.
Meja.
Yes.
Vipi, tuko kwa interview eh?
Eh.
Ule msee wa Tumbili alikuwa anaitwa nani?
Sehemu gani?
Ni Kagogo ama alikuwa anaitwa nani? Ule Tumbili alikuwa na ripoti story yake ile ya Jicho Pevu.
Kagongo.
Kabongo.
Kagongo.
Ah, sawa.
Kagongo.
Ah, shukran.
Anaitwa Kabongo.
Kabongo.
All right. So ndoto yako kubwa ni gani, bro?
Ndoto yangu kubwa ni kuwa na kampuni yangu kubwa. Ni ajiri wase. Sana sana Ya travels.
Kampuni ya nini?
Ni ajiri ma drivers sababu drivers ni wengi. Wase wakitoka shule. Unajua mimi hujiuliza msee anafanya driving aendeshe gari ya nani?
Kwa sababu mara nyingi ndio inakuwa kitu cha kwanza unafanyaga. Ukingojea results nini?
Msee anakuuliza, wewe unafanya driving ukaendeshe gari ya nani? So mimi nataka hao wasee wakuwe na nafasi. Ukishatoka shule pia hata kama una mali ya kushikilia, mimi nakupatia kazi kwanza ukingoja.
Ukianza kujipanga. Unafikiri makosa gani vijana wanafanyaga sana mtaani?
Mihadarati tu, unajua mihadarati tu. Alafu wanataka maisha ya haraka.
Lately tumeona vijana wengi wanajitokeza kuwania nafasi tofauti tofauti za uongozi. Wewe mwenyewe ni mmoja watu ambao ulikuwa unasema utakuwa unawania.
Si eti nilikuwa nasema nawania.
Unawania?
Nawania kiti cha MCA Kitengela Ward. Yaani ibaki kwa akili ya kila mtu.
Oh, 2027.
Nawania 2027 nasimama. MCA Kitengela Ward.
Mbona?
Nimekaa Kitengela, nimeishi Kitengela, nimeona mahitaji ya watu wa Kitengela. Tumekuwa tukichagua wazee, wanaenda kukaa Nairobi, wanaenda kupotelea huko ushago, wanajenga kwao manyumbani, lakini mimi vijana wote wao kina mama wote wanaishi hapa kwa soko. Wamama wananijua, vijana wenyewe wananijua.
Wewe umekuja Kitengela lini kwani?
Kitengela nimekuja 2011.
We! Miaka zaidi ya 15.
Nimekuja Kitengela 2011.
Ah, kweli umekaa Kitengela. So unasema, so wewe unafikiri ukipatiwa nafasi ni vitu gani utabadilisha, bro?
Kwanza security. Kitengela kama kule Chang'ombe huko. Hakuna security. Barabara za huko kukinyesha wale watu wana shida, hawezi fika nyumbani. So mtu lazima atoke mapema afike nyumbani. Kitu cha pili, Hiyo mulika mwizi hakuna security huko. Unasikia mtu usiku amepigwa nyongolo, si unajua nyongolo? Amepigwa nyongolo, simu imeenda, mama amepigwa, vitu vyake vimeenda. At the same time pia watu wa Kitengela, vijana wengi wakimaliza shule hawana mahali pa kwenda. Nataka niwatengenezee mahali watakuwa wanakuja kutulia, si kutulia tu, watengenezee makompyuta, niwatengenezee nini, yani Kama kahabu hivi.
Kama kahabu hivi. Yeah.
Vijana kama uko idle, upate hakuna hiyo wizi, hakuna ukora.
Youth hub.
So kijana akiwa mtaani anakuja pale anapiga vitu zake, niwaajirie walimu pale. Yaani Kitengela nataka kuibadilisha, ukiingia Kitengela ni kama umeingia town.
Ah, huu ni msukumo ambao umekuwa nao mwenyewe ama ni watu ambao kuna watu wamekwambia, "Bwana, tujaribu hiki"?
Kutoka shule nilikuwa, time yetu ilikuwa inaitwa president. Nilikuwa president.
Wewe uko president?
Eh.
Wa shule gani hizi?
Hiyo High school.
Kole?
Nilikuwa president.
Oh, high school.
Kitambo alikuwa captain. Sasa time yetu ilikuwa president. So mimi na tuseme Nilikuwa kwenye uongozi.
Umekuwa kwenye uongozi.
Na nyumbani pia mimi ni mzazi. So kiongozi upande wa tatu sasa itakuwa MCA wa Kitengela.
Ushaanza ground campaign nini?
Ground, unajua kampeni haipendi eti mtandao. Kampeni tofauti sana na mtandao.
Tunauliza labda ushaanza kuingia.
Mimi niko mjini mjini, hata sasa natembea mguu mguu, hata sasa nimetoka huko Chang'ombe kidogo natembea.
Watu wanasemaje?
Watu wanasema sawa, kijana wetu tunakupatia.
Kwa watu tuliza, unajua kikweli kabisa lazima kuwe na budget. Hela vipi? Umejipangaje?
Hela. Hela. Muuliza hela wewe.
Una hela akaambia kwa sababu Kikweli sidhani kama ati hata hiyo kampeni lazima mfuko kuko fresh.
Hela. Unajua Ukishayavulia nguo mpaka uoge.
Kwa hivyo
Ukishaamua kuingia kwa maji kuogelea.
Nasema chama gani?
Chama kiko. Ni chama cha uongozi.
Cha uongozi.
Chama cha kazi unakijua mwenyewe.
Ambacho kiko kwenye uongozi.
Chama cha uongozi. Sijasema kiko kwenye uongozi. Chama cha uongozi.
Tukirudi nyumbani pale, Waweru ni mtu aina gani?
Waweru kutokana na mtandao, Waweru nyumbani ni Harrison.
Ni baba wa aina gani?
Waweru ni baba, nitakwambiaje ni baba aina gani? Waweru ni mzazi. Nikiingia kwa nyumba mimi si Waweru.
Hizi mbwembwe nyingi zina ambazo tunazijua hapa nje.
Hamna. Hamna.
Yeah.
Nikiingia nyumbani mimi kabisa niko pale na watoto wangu, tumetulia.
Unajua mimi kikweli nikutana naye hata mara nyingi naona anachekaga. Sababu mimi naonaga tu yani jokes ni mingi.
Jokes ni mingi ukiwa huku nje, huo ndio Waweru. Lakini ni kama polisi. Polisi akiwa na uniform nje akiingia kwa nyumba ni tofauti kabisa. Labda some of them, lakini mimi nikiingia kwa nyumba mzazi tofauti kabisa. Hata marafiki wengi sana wajui kama mimi ni mzazi. Wengi sana.
Mojawapo ya ndoto yako kubwa ilikuwa uwe mwanahabari. Of course bado unafanya kupitia mitandao. Una ndoto ya kuja labda kuja kuingia kwa media house ama hiyo unaona kama ishapita?
Yaani redio ni kitu ambacho kiko kwa roho. Si eti hata ni unaona hata hiyo sisi kufungua Chang'ombe Radio, samahani. Kufungua Chang'ombe Radio na whatever. Yaani radio mimi iko kwa roho. Mimi hata wewe hata mwenyewe unajua. Mimi mwenyewe unasikiza kutoka asubuhi mpaka jioni.
Kabisa.
Yaani kwa gari yangu, samahani. Nikiwa kwa gari
Ama kwa gari zako.
Any lazima niweke radio. Nakusikiza wewe, namsikiza mwanangu Ali. Huyo sasa kumjua kwa maisha pia.
Nani?
Sugar boy.
Ni
Hey, kumjua sasa hata Mungu asante. Nilimjua maisha yangu ikakuwa nini kabisa.
Ilikuwa mbaya kabisa.
Ali Sole Mwayongwe.
Unasema unajutia kujuana naye.
Ndugu yangu lakini. Sugar nimeishi naye kutoka kuja Kitengela miaka kama 8 sasa hivi.
Sawa sawa bro. So tukimalizia, parting shot yako ni gani? Tukimalizia parting shot yako.
Parting shot.
Yes sir.
Parting shot nitakueleza vipi ndugu yangu?
Bali kuna watu wawili sasa tumesema. Mpango wa kuongezea mwingine? Mpango wa kuongezea wengine ama unajua ulisema kwenu mko wawili.
Na mimi niko na wawili.
Uko na wawili.
Sasa niko na miaka ngapi? Naweza ongeza wengine watatu.
Sawa mheshi.
Wengine watatu.
Sawa mheshi.
Wengine watoto ama nifungie hapo. Si wewe una wangapi sasa?
Nina wawili, watatu.
Wawili.
Tukimalizia, mheshimiwa mtarajiwa. Parting shot yako ni gani? So kwa mashabiki ambao wanaona na pia vile vile kwa wananchi wa Kitengela Ward. Kwa vijana pia.
Kwanza kabisa niseme shukran kwa kuwa kwenye story yangu na naye Clement, Mama Clemo. Nataka niambie vijana wa Kitengela. Wengi wenu tumeishi na nyinyi hapa. Wengi wenu hata nikitembea mguu sasa siwezi fika stage ya Kobil. Nataka niwahakikishie vijana wa Kitengela. Mimi mkinichagua, nataka nikuje pale nje tuongee. Munipatie uongozi. Mimi nakuja kuomba kama kijana wenu. Wazazi wetu wenyewe wako hapa, wanatujua, wametulinda, wametutunza. Nataka nikikuja pale mtaani, mniambie hii Waweru unaijua, hii unaijua. Sababu shida zote za hapa Kitengela hakuna moja sijui. Kama kuna mahali hakuna bridges najua. Kama kuna mahali hakuna light najua. Kama kuna mahali watu wanabomokewa na maji najua. Kama kuna mahali nyumba zinakaa vibaya najua. Nataka tukuje tukae pamoja kama vijana. Hakuna haja tutoe hizi kura zetu tuzipeleke kule nje, watu ambao watapeleka mbali, tuzibakishe hapa hapa nyumbani, si ndio? Kwa hivyo watu wa Kitengela nawahakikishia kwamba wakinichagua mimi kama Harrison ama kama Waweru, nitakuwa nawatunza, nitakuwa nawashughulikia kama ndugu zangu na dada zangu. Kwa hiyo tungoje 2027, tuko hapa nyumbani na mnipatie kura ndugu zangu.
Alright. Bana, anaitwa Presenter Waweru huyo ambaye tumekuwa naye kwenye story yangu. Shukrani sana. Kama ulivyosikia jamani, kwa wakaaji wa Kitengela ni wakati wenu sasa bwana, mfanye maamuzi bora ama vipi? Mimi naitwa Master Clemmo254. Tuonane tena next episode ya story yangu. Ingia pale vile kwenye YouTube ni Clemmo254.